Ulimwengu umejaa vitisho kwa viongozi pale nchi inapofanya maamuzi muhimu yanayoathiri mamilioni ya watu wengi. Na hiyo ndo sababu usalama ndio kipaumbele cha Rais wa Urusi Vladimir Putin, mpaka kutajwa kuwa kiongozi anayelindwa zaidi duniani akifuatiwa na Joe Biden alafu Kim Jong Un. Kama ilivyo kwa taifa la Marekani, rais wa Urusi analindwa na ulinzi mkali na huduma muhimu ya ulinzi iliyo chini ya kitengo cha ulinzi cha Urusi cha FSO, yani Russia Federal Protective Service, ambacho huajiri zaidi ya watu 5,000 waliopewa jukumu la kumlinda rais, waziri mkuu na viongozi wengine. Utajiuliza, Rais Putin analindwa na watu wa namna gani? Basi hawa wanaitwa Musketeers. Ni maafisa wa ulinzi wa Rais Putin ambao wapatao 3,000 hadi 7,000 wenye mafunzo ya ustadi wa hali ya juu, hususan mapigano ya kupambana na hata matumizi ya silaha. Husambaa kila kona na kila uchochoro pale Putin anapokuwa na ratiba kubwa, iwe ni ya kitaifa au hata kimataifa. Maafisa hawa hufanya kazi pamoja na kitengo muhimu kiitwacho Psychological Defense Unit, yani PDU, ambacho kazi yake ni kuchambua intelijensia kuhusu vitisho kwa maisha ya Rais Putin. Afisa wa ulinzi wa kitengo hiki cha Musketeers ni lazima awe na umri usiozidi miaka 35, na akifikisha miaka hiyo basi hubadilishwa na kukabidhiwa kazi nyingine ndani ya serikali ya Urusi. Walinzi hawa ni watu hatari sana, lazima wawe warefu kati ya futi 5 na inchi 9 au futi 9 inchi 3. Pia wanahitaji kuwa na uzito kati ya kilo 74 hadi 90. Kitu kingine muhimu ni ujuzi wa lugha za kimataifa zisizopungua 5, na hii ni kwa mujibu wa New York Post. Rais Putin anapokuwa ameshuka kwenye gari lake, basi kikosi hichi cha Musketeers humzunguka na kutengeneza shepu ya mviringo, na kikosi hiki cha ulinzi hujiandaa kukabiliana na hali yoyote ile ambayo itatokea wakati wa ulinzi ama wakati wa kutekeleza majukumu yao. Kwa mujibu wa Russia Beyond, walinzi hawa hubeba silaha ndani ya makoti yao ama suti zao. Mojawapo ya silaha hizo ni pamoja na bastola aina ya 9 mm. Bastola hizi zina uwezo wa kufyatua risasi kwa kasi kubwa, ikiwa na nguvu ambayo inaweza kupenya hata kwenye bullet proof, yani gari ya kuzuia risasi. Sifa kubwa ya Musketeers ni ujasiri usio na uoga, ukali usio na huruma, pamoja na umakini wenye kuleta matokeo chanya. Na hawa ndio Musketeers, maafisa wa ulinzi wa Rais Putin ambao wanahakikisha rais wao yuko salama muda wote. Popote utakapomwona Vladimir Putin, basi jua hawa Musketeers wapo kila kona. Na maafisa hawa ndio wanaomfanya Rais Vladimir Putin kuwa kiongozi anayelindwa zaidi duniani. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV.